Zoezi ambalo linaendelea katika sehemu mbalimbali kote nchini. Mtazamaji, sasa ningependa nikupeleke hadi pwani ya Kenya ambapo matayarisho vilevile yameanza mapema tena alfajiri saa 12 karatasi zilikuwa zinafunguliwa, ambapo zoezi hili liliongozwa na waziri wa elimu. Sasa hivi tunaungana na mwenzangu Kevin Mutai kutoka kaunti ya Mombasa. Kevin, hebu tufahamishe hali imekuwa namna gani na mbona ikalazimu waziri wa elimu kwamba asafiri hadi pwani ya Kenya kuandaa na kuangazia zoezi hili kwa kina?
Naam, shukran Nick. Kwanza kabisa mtazamaji, tuungane nawe moja kwa moja kutoka nje ya shule ya St Augustine hapa eneo la Chuda, kaunti ya Mombasa. Na kwa hakika Nick, nikikujibu ni kwamba Waziri Ezekiel Machogu ambaye ni waziri wa elimu aliweza kusema kwamba alipendekezwa tu kuweza kufika hapa Mombasa kushuhudia kufungua ile container ambayo ilikuwa imebeba vifaa vya mitihani, ni kwa sababu amewahi kuhudumu hapa Mombasa kama afisa wa elimu, na hivyo basi alipendelea tu kuweza kufika hapa mwendo wa alfajiri. Aliweza kufanya shughuli hiyo masaa ya saa 12 hivi mtazamaji, na tulikuwa pale licha ya mvua iliyokuwa ikinyesha, lakini waziri aliweza kustahimili hali pamoja na walimu waliofika pale, walimu wakuu wa shule tofauti hapa Mombasa, na vile vile wakuu wa usalama pia waliweza kuwa pale ili kuweza kushuhudia na kuwa tu mmojawapo wale watu ambao waliweza kufika pale ili kuweza kuhakikisha kwamba vifaa hivyo vimefika shuleni kwa wakati ufao. Na kama unavyoona ni kwa sasa mtazamaji, hali ni tulivu hapa, ishara kwamba tayari wanafunzi ama watahiniwa wanaketi kuandika mitihani yao. Kwa mujibu wa zile data ambazo tuliweza kupata kutoka kwa Wizara ya Elimu ni kwamba zaidi ya watahiniwa milioni 3 mtazamaji watashiriki katika zoezi hili la kuandika mitihani ya kitaifa. Milioni 1,281 mtazamaji zaidi wataweza ambao ni watahiniwa gredi ya 6 mtazamaji kote nchini wanashiriki katika zoezi hili. Milioni 1,244,190 mtazamaji ni watahiniwa wa KCPE, na vile vile 800,000 zaidi mtazamaji ni wale wanafunzi ambao fanya mitihani ya KCPE. Kwa hivyo mtazamaji, leo waziri akisema kwamba wale wa KCPE na KPSEA mtazamaji ambao ni gredi ya 6 wataweza kufanya mitihani ya hisabati na vile vile Kiingereza, akiweza kuhakikisha kwamba kuna wasimamizi wa kutosha ili kuweza kufanikisha shughuli hii ambao wameweza kupewa mafunzo kamili na wizara husika ambayo ni elimu. Vile vile mtazamaji, kukufahamisha kwamba waziri pia aliweza kusema kwamba maafisa wa usalama watawasilishwa ama watafika katika kila kituo ama kila shule kuhakikishia wanafunzi usalama wao, akisema kwamba ni afisa wawili wa polisi ambao watakaa pale vituoni ili kuweza kuhakikisha usalama, kwamba akisema kwamba kuna maeneo mbalimbali ambayo kuna changamoto vile vile ya usafirishaji wa vifaa hivyo vya mitihani, akitaja kama kaunti moja tu ya hapa pwani ambayo ni kaunti ya Tana River. Waziri akisema kwamba kuna njia mbadala ambayo inaweza kutumia hata helikopta ili kuweza kufikisha vifaa hivyo. Na nikimalizia ni kwamba pia mtazamaji, waziri aliweza kuguzia kwa kifupi tu akisema kwamba lile jopo kazi lililobuniwa na Rais William Ruto ili kuweza kudadisi ule mtaala wa CBC, Waziri Machogu aliweza kusema kwamba tayari kamati hiyo ama jopo kazi hilo limemaliza kazi yake, na wiki ya kwanza wa mwezi Desemba basi wataweza kuwasilisha ripoti rasmi kwa Rais William Ruto ili kuweza kubaini njia mwafaka kuhusu mtaala huo, mtazamaji, akisema kwamba wazazi wataweza kujua iwapo wale wanafunzi wa gredi ya 6 iwapo watasalia katika shule za msingi au wataweza kuvuka ng'ambo ile na kuelekea katika shule za sekondari. Kwa hivyo mtazamaji, tutazidi kukupasha mengi kuhusu ziara yake Machogu, ambaye pia aliweza kuchukua fursa ya kuweza kuzuru maeneo ya shule hapa pwani ya Kenya, hususan hapa Mombasa, na kuweza kushuhudia ule usambazaji na hata kuanza kwa mitihani rasmi leo, ikiwa ni siku ya kwanza kwa watahiniwa wa KCPE na wale wa gredi ya 6 ambao wametajwa kama KPSA kuweza kuanza rasmi kote nchini. Kwako mtazamaji, na kuregesha kwa Nick.
Na pengine Mutai, kabla uondoke, pengine kwa haraka tu, hebu tujuze hali ya usalama imekuwa namna gani katika kaunti ya Mombasa haswa?
Hali ya usalama mtazamaji imekuwa shwari kulingana taarifa ambazo tuliweza kupata kwa maafisa wa usalama kuanzia hiyo jana, tukiweza kutafuta tu taarifa hizi kuhusu kuanza kwa mitihani. Tunaarifiwa kwamba Maafisa tofauti kutoka vitengo tofauti vya usalama wameweza kusambazwa katika kila pembe ya kaunti hii ya Mombasa kushika doria, sio tu kuhakikishia wakazi pamoja na watahiniwa usalama wao, bali pia kumbuka kwamba ni msimu wa Krismasi unaelekea na sherehe za mwaka mpya. Maafisa wa polisi wamesema wako gangari ili kuweza kukabiliana na visa vyovyote vya utovu wa usalama, na hivyo basi kuhakikishia hata wale watalii wanaozuru hapa Mombasa, sio tu kutoka ughaibuni ama nchi za nje, bali pia wale wanatoka humu nchini, basi wako wanahakikishiwa usalama wao, na hivyo basi wanatarajiwa kufika eneo hili na kuweza kujivinjari. Kuna vivutio mbalimbali, kuna ufuo wa bahari, mahoteli ya kuvutia na hata mbuga ya wanyama kule Tsavo katika kaunti ya Tana River. Kwa hivyo mtazamaji, kuna hali hiyo ya usalama iko shwari, na kwa hakika Nick, wakati shughuli hii inaendelea mitihani, pia watahiniwa wako sawa na maafisa wa usalama wakisema kwamba watakuwa gangari ili kuweza kutuliza hali na kuhakikisha kwamba zoezi zima ya mitihani imeweza kukamilika.
Asante sana Kevin Mutai, jicho letu katika kaunti Mombasa na pwani ya Kenya kwa jumla, bila shaka akitujuza kina zaidi kuhusiana na matayarisho na jinsi mitihani inafanya mtihani ya shule za msingi. Hapa tunazungumzia KPSEA pamoja na KCPE. Mtazamaji, kwa kina zaidi mwendo saa 1 kwenye taarifa zetu za NTV jioni. Lakini hali hii kama ilivyokutajia mtazamaji ni kwamba imekuwa ikiendelea katika pembe mbalimbali za taifa. Hebu nikujuze Bungoma hali imekuwa namna gani, tupate picha zake.
Bombo. Mululuji.
Bumba.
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 Bumba. Okanya. Okanya. Sirende. Yana huko.